Mr. John, kama nilivyokuambia, hii kampuni yetu ni changa, lakini naamini kwa the way tunavyoipambania basi mpaka kufikia miaka miwili mitatu mbele tutafikia level fulani kubwa sana ambayo ya kuweza kuhudumia watu wengi zaidi. Yes, hii kampuni imeanza hivi karibuni, lakini ina wafanyakazi wa kutosha na ina wafanyakazi wenye uweledi wa kuchapa kazi na ni watu ambao wanaojitambua.
Hilo ni kutoe wasiwasi. Bwana Musa, sisi tupo na tumekuja hapa nchini kwa ajili ya tunawekeza kwa ajili ya makampuni mama, tunaweka hela.
Wewe mbishi wewe. Sikiliza sasa, sikiliza, mtoto mbishi. Eti tunabishana. Mende ni mdudu au mnyama? Mende unavyomuona.
Sasa huyu anakazania mnyama. Mimi naambia mende mdudu.
Ah, kwa sababu staili zake hadi watu wanaiga. Sasa yule si mnyama.
Yule mdudu, unisikilize mimi sasa.
Sema mwenyewe mende ni nani? Sema mwenyewe kwa elimu yako, piga windo akili yako, sema mwenyewe.
Mende mnyama au mdudu?
Mende unavyomuona, kwa sababu hata watu si wanakaga hivi kichwa chake.
Ehe.
Sasa si mnyama huyo? Mnyama
Mende mnyama mdudu, asubiri.
Anazaa anataga.
Musa, hebu samahani. Hao ni miongoni mwa wafanyakazi wako au ni wakina nani kwenye hii ofisi?
Wafanyakazi hapa kitambo hapa. Wewe baki si wewe anko hujamwambia huyo? Mwambie bwana sio akina nani.
Toka hii kampuni imeanza sisi wakongwe.
Si tupo hapa. Nguli.
Hivi unadhani ni kampuni gani ambayo inaweza ikaja ikawekeza pesa yake hapo kwa wafanyakazi kama hao? I'm sorry to say that. Sidhani kama naweza nikamconvince bosi wangu kweli. Sawa. I'm sorry to say that.
Kama swala la hela ungeongea naye, huyu ana busara.
Ni mdudu.
Sasa Jay, mi nimekuita nikupe lile jibu lako.
Mm. Ah?
Ndiyo,
Ehe.
mi nimekubali.
Umekubali kweli Zama?
Kweli, nimekubali.
Ah, yaani nimefurahi sema za kweli. Navyokupenda mimi yani.
Tajiri. Vipi sister?
Safi, mambo.
Kama kaa.
Sasa sister, mimi nina shida bwana. Unajua jua kali hili. Kama una kibuku hapo au kijelo nisaidie nipate pate hata maji hapo mbele.
Ndugu yangu, mi leo nimeamka nimechacha kweli, sina hata mia. Niko na shemeji yako tu hapa tunapiga stori.
Ah, shemeji.
Ah, si la maji tu.
Eh, maji.
Usijali bwana, hii hapa change.
Ah, jelo.
Eh.
Ah, shukrani. Ah, sister.
Ah, ila Zama bwana, sema za kweli.
Haya.
Mi nimefurahi sana. Yaani ujue nimesubiria kwa muda mrefu, yani mpaka imefika hatua unanikubalia. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Sana.
Zama.
Ah,
Hivi Zama, kwa hiyo wewe unajifanya tapeli. Yaani wewe jamani, nashindwa hata. Mimi 75,000 yangu ananilipa nani?
Nisikize nikwambie.
Ah, yaani usipange kabisa, usinipange kabisa. Nimeshakuja kwako mara hizi, nimekukosa.
Tajiri.
Nataka hela yangu. Yaani leo uniambii chochote. Nataka changu. Eh, hey.
Nisikize nikwambie tajiri yangu. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye msiba katika hizo siku mbili ambazo wewe hujanikuta. Kwa hiyo niko na shemeji yako hapa, naongea naye. Kwani unadai shilingi ngapi?
Nakudai 75,000 na hujapunguza hata shilingi 10 ujue.
Sawa, haina shida, ngoja niongee naye basi.
Eh, ongea naye, nataka hela yangu mimi.
The blood of Jesus.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Umeona? Umeona uongo wako? Huyu shemeji huyu. Shemeji ange kama nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Leo uchuo na kupeleka, nataka hela yangu. Twende kwako.
Ah ah.
Ah, twende.
Tutapitia kesho.
Umeona sasa ndugu yangu? Unajua nilivyoambia kwamba mimi sasa hivi nimehamisha harakati zangu mwanangu za mambo ya CD kuingiza ngoma, unajua buza ndo hapa. Ehe. Ah, si unajua bwana nyinyi mmechagua askari ndugu zangu. Nyinyi mmechagua askari kama mtu anafanya anachoweza bwana, au vipi?
Ah, kwa hakika.
Bwana themanini sana, sinda kwa nimewachelewesha kidogo. Naomba nipite basi na nini wahudumie wateja bwana, wateja zangu.
Eh?
Eh, nataka niingie niwahudumie.
Naam. Unataka uingie ndani?
Eh. Bwana naomba niingie basi niwahudumie, nimewachelewesha sana. Nimewachelewesha sana kwa nimetoka kuwapokea ndugu zangu wanajeshi hao. Naomba niwahudumie. Eh.
Mungu nionekanie, nionekanie Mungu,